Yes, karibu mwanamichezo mwenzetu hapa hapa Data Sports. Data Sports no bla bla. Mimi naitwa Nicholas John. Ukiniita Cisco wala hujakosea. Nikukumbushe tu ya kwamba tunapoa nguvu na Angel Care Clinic ni suluhisho kwa kina mama, kina baba pamoja na watoto. Wanatibu nguvu za kiume, bawasili, lakini pia wanatibu PID, bila kusahau bwana, wanatibu pressure pamoja na kisukari. Lakini pia ukiwa unahitaji pia kukata kilo, kama una kilo nyingi, waone Angel Care, wanakusaidia pia kukata kilo. Lakini ukiwa na kitambi pia ukisema bwana hiki kitambi hapana, nataka pia nikipunguze, basi Angel Care pia wanasaidia tatizo hilo. Fanya hivyo ili uweze kutengeneza afya yako na uwe vizuri sana kweli kweli. Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, uko vizuri?
Yeah. Mwenyezi Mungu ajalie kheri bwana Sisco, mimi niko vizuri.
Ndio bana, karibu sana Data Sports.
Yeah. Asante sana. Yeah.
Ndio bwana, wakati huu nataka kidogo tukatazame taarifa kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mzee wa data.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Kubwa zaidi katika ile tunasema kwamba African Football League, Simba bwana na Al Ahly.
Football League. Yeah.
Lakini mimi swali langu nataka niulize mzee wa data, kuna ulazima gani wa Tanzania wote tuwe nyuma ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba?
Yeah.
Maana mengi anazungumza uzalendo nini nini nini, nikawa najiuliza bwana, ina ulazima gani kuishabikia Simba kwenye haya mashindano, kwa sababu wengine wana timu zao ambazo na Simba kama hivi hivi.
Yeah. Wewe umeniotea, kuna mahala nilikuwa na discuss jambo ukanisikia afu umekuja kunichomekea.
Wacha maneno yako bwana.
Haya bwana.
Ndio.
Du, hilo swali kali. Si mbaya anyway.
Ndio.
Iko hivi. Hii unazungumzia hapo michuano mipya ya ligi ya soka barani Afrika. Ni michuano mipya ya AFL ambayo itaanza nchini Oktoba 20 kwa Simba kucheza dhidi ya Ahli kabla kwenda kurudiana, lakini atakayefuzu hapo atacheza nusu fainali.
Ndio. Sawa.
Maana michuano hii ikianza tu ni robo fainali.
Ndio.
Halafu nusu fainali ambayo itachezwa tarehe 29 mwezi wa 10, lakini na tarehe 1 mwezi wa 11.
Ndio. Ndio.
Baada ya hapo anapatikana washindi wawili wa kucheza fainali. Fainali zitachezwa Novemba 5 na Novemba 11.
Ndio.
Baada ya hapo michuano imekamilika, bingwa anachukua zawadi yake ambayo ni dola za Kimarekani milioni 11 na laki 5. Tulishazungumza ni michuano ya nyumbani na ugenini, inahusisha timu 8 na Simba endapo kwa mfano wamefanikiwa kuwang'oa Ahli, maana yake wataenda kucheza na mshindi kati ya Petro Atletico ya Angola au Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini.
Yes. Mamelodi Sundowns.
Alafu baada hapo safari itaendelea kulingana na nani atafanya vizuri zaidi katika mechi nyinginezo, kwa sababu timu 8 zinazoshiriki tumetaja Simba na Ahli, lakini ndio hao Petro Atletico na Mamelodi, lakini pia kuna Esperance de Tunis ya Tunisia, kuna TP Mazembe, lakini kuna Enyimba ya Nigeria, kuna Wydad Casablanca ya Morocco.
Okay. Ndio. Ndio. Okay. Ya Morocco.
Hizo ndio timu 8 zinazoshiriki.
Yes. Ndio.
Sasa narudi kwenye swali lako, maana nilianza Bashraf, utangulize.
Yes, dakta.
Swali lako kwamba kwa nini Watanzania, unamaanisha wote sasa, wa klabu zote bila kujali itikadi,
Yeah. Wa klabu zote. Kwa nini tuiunge mkono Simba?
Simba mnyama?
Ndio.
Zipo sababu kadhaa bwana Sisco. Kwanza, kwa minajili ya kuliinua taifa letu katika medani za soka.
Okay.
Unajua Al Ahly ndio timu namba 1 kwa ubora barani Afrika hivi sasa tunapozungumza, kwa mujibu wa viwango vya shirikisho la soka barani Afrika CAF. Simba ni nambari 7 kwa ubora kwa mujibu wa CAF.
Ndio.
Sasa ikitokea Simba wameitoa Ahly, halafu kila anayekuja mbele naye anamnyosha, kwa maana sasa hapo Petro Atletico au Mamelodi anamnyosha, halafu fainali pia anamnyosha atakayekutana naye katika mechi mbili za nyumbani na ugenini, maana mechi hizi zote nyumbani na ugenini, nyumbani na ugenini.
Ndio.
Simba akainua makwapa wakatoa ubingwa.
Akabeba ndoo
Yes. Afrika nzima kwanza itakuwa gumzo Simba ya wapi? Ya Tanzania, ligi kuu ya Tanzania ndio bingwa.
ya Tanzania. Ndio.
Sio tu Afrika, dunia, kwa sababu michuano hii bwana Sisco ndio ya kwanza kufanyika duniani.
Okay.
Mashirikisho ya soka mabara mbalimbali duniani yote yanatamani kuwa na michuano kama hii yenye fedha nyingi, lakini kwa Afrika ndio yanaanza na yanafanywa kama ndio ya kutoa ramani namna gani ifanyike kwa usahihi.
Ndio. Okay.
Ni kama ni pilot area kwenye mradi huu, kwa sababu hata UEFA wanatamani sana, wenyewe wanaita UEFA Super Cup.
Ndio.
Wamejaribu kuwa na wazo hilo, lakini wakasuguana mpaka dakika hii hawana suluhisho. Vinara katika kusimamia hilo ni pamoja na rais wa Real Madrid, nazungumzia Florentino Perez na wenzake wa Juventus Turin, lakini pia wa Barcelona ya Hispania kwao.
Perez, yes. Ndio.
Sasa nao wanaangalia michuano hii ambayo CAF wanaiandaa wakishirikiana na FIFA ili kuona ufanisi wake, basi na wao wapate nguvu wapi pa kuanzia ili nao wafanikiwe, kwa sababu wamekwama.
Ndio.
Lakini mabara mengine kama Amerika Kusini, hapa tunazungumzia Brazil, Argentina, wote wanatamani michuano kama hii, Amerika Kaskazini, bara la Asia na kwingineko.
Yes.
Kwa hiyo katika kuifuatilia kwao tangu wakati itakapozinduliwa kwa mara ya kwanza ambayo ni Oktoba 20 hapa nchini, maanake tayari dunia nzima iko macho kufuatilia Tanzania. Halafu mwisho wa siku watafuatilia sio tu ule uzinduzi, bali michuano yenyewe pia inamalizika vipi.
Okay.
Sasa ikimalizika Simba bingwa Tanzania, unaonaje hapo jina letu taifa la Tanzania chini ya Madam President Dr. Samia Suluhu Hassan, klabu yake inaenda kufanya maajabu haya? Huoni kwamba ni jambo kubwa sana kwa nchi? La pili inaambatana na hili la kwanza, maana yake kuna uwezekano wa ku raise interest, kuibua ushawishi na haja kwa wasioifahamu Tanzania kutaka kuijua zaidi, na pengine sasa kuja kuitembelea, ndio kuja kuiona hiyo nchi ambayo timu yake bila kutarajiwa ndio imechukua ubingwa wa michuano hii inahusisha vigogo kama Ahli ambao ndio timu namba 1 kwa bora barani Afrika, ndio timu tajiri zaidi barani Afrika.
Ndio. Ndio.
Halafu Simba ndo anaenda kuzikwangua timu za hivyo alafu anachukua ubingwa. Maana yake watu kuna uwezekano wakaja watalii kadhaa kwa sababu hiyo tu ya Simba kufanikiwa kutoa ubingwa wa michuano hii.
Ndio. Yes.
Kwa mwisho wa siku watalii wakija kutakuwa na faida, kwa sababu watalii watalala hotelini, hoteli zitaingiza pesa ambazo mwisho wa siku zitalipa wafanyikazi wake, itazunguka hiyo fedha.
Ndio. Yes.
Lakini wao watalii wakija watasafiri, watakula, watakunywa, sio, wataburudika, wataenda kutembelea mbuga zetu.
Ndio. Ndio. Yes.
Zote hizi ni faida kwa nchi katika eneo la utalii. Faida ziko nyingi bwana Sisco, hapa nimetaja tu baadhi. Lakini faida ambayo sasa kwa ajili ya kuokoa muda tu na watazamaji wako bando zao
Ndio.
ni kwamba kuna faida ile ya moja kwa moja, ni zawadi ya hii michuano. Hii zawadi ni aina yake ya kibabe, haijai kutokea barani Afrika kwa michuano ya klabu na hata ya yale ile ya mataifa.
Soda.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Unapozungumzia kwa Afrika, ninazungumzia dola milioni 11 na laki 5 bwana Sisco. Leo hii mbadilishano wa fedha Benki Kuu ya Tanzania, dola moja unajua ni shilingi ngapi?
Ndio.
Ni shilingi 2464 na senti 58 leo hii kwa mujibu wa Benki Kuu.
Okay. Ndio.
Sasa unapozungumzia dola milioni 11 na laki 5, unazungumzia hapo bwana Sisco kwa hela ya Tanzania kwa mbadilishano wa fedha wa leo ni bilioni 28 milioni 342 laki 6 na elfu 70.
Ndio. Zote anakula bingwa hiyo.
Simba, yes, Simba wakichukua ubingwa wanachukua hizi fedha. Sawa. Sasa hizi fedha maana yake ni nini? Maana yake kwa mfano wazichukua hizi fedha bwana Sisco, halafu wakafanya ifuatayo Simba. Mfano tu yani.
Yes.
Najua wanaweza wasifanye hivyo, lakini natolea mfano kuonyesha na watazamaji wako wajue ni fedha nyingi kiasi gani.
Mfano, yes. Yaani kuonyesha lile swali kwamba ni kwa nini tushabikie Simba.
Yes, katika michuano hii
Mbali na Simba kucheza kushinda, tunafaidika nini sisi?
kama Watanzania.
Yes.
Hizi fedha wakizitwaa Simba hawezi wakaenda kuzitumia kwingine kokote isipokuwa hapa hapa Tanzania.
Swadakta.
Chochote atakachokifanya manufaa yake itakuja hapa hapa Tanzania.
Ndio.
Nazungumzia kwa mfano, wanaamua tu wanazipeleka katika hospitali zetu.
Ndio.
Unajua hospitali nchini kwa mujibu wa sensa watu na makazi ya mwaka 2022, mwaka jana, tuna hospitali nchini 676 hospitali.
Okay. Ndio.
Unajua kuna tofauti eh? Kuna zahanati, kuna vituo vya afya, kuna hospitali.
Kuna ndio.
Mimi nazungumzia hospitali.
Hospitali, okay.
Bara ziko hospitali 662, Zanzibar ziko hospitali 14.
Ndio.
Jumla hospitali 676. Sasa hizi pesa kwa mfano Simba wanaamua tu yani, wanajizima data zote wanazipeleka hospitalini alafu zigawanye kwa mgawanyo sawa.
Peleka hospitali. Yes. Ndio.
Maana yake kila hospitali itapata takriban shilingi milioni 41 laki 927 na shilingi 26 na senti 63.
Kila hospitali
Kila hospitali nimekutajia mpaka senti. Yaani milioni 41 laki 927 na shilingi 26 na senti 63.
63.
Kila hospitali nchi nzima zitagaiwa sawa.
Mana hatari mambo hayo.
Hapa tumeassume kwamba hakuna makato ya kodi, hakuna sijui makato ya nini, hazijaenda mgao sijui TFF, hazijaenda kokote.
Ndio. Ndio.
Hizi hela kama zilivyo walivyozipata Simba wanaenda kuzigawa tu.
Wazigawe.
Kwa mfano tu kuzionyesha ni nyingi kiasi gani.
Ndio.
Maanake hapa Muhimbili watapata, hospitali ya Mnazi Mmoja Zanzibar, hospitali ya sijui Dodoma, hospitali ya Benjamin Mkapa, nimetaja hospitali ya Rufaa ya Mbeya,
Ndio. Ndio.
na kwingineko, Bombo na kwingineko Tanga. Kama wanaamua kwa mfano Simba si wako katika manispaa Ilala jijini Dar es Salaam.
Yes. Ndio.
Jiji la Dar es Salaam bwana Sisco, kwa mujibu wa sensa watu na makazi hiyo ya mwaka 2022 ina sekondari 350.
Ndio.
Dar nzima Dar es Salaam, shule za sekondari kila ukiziona zote ukizihesabu ziko 350 kwa mujibu wa ripoti ya sensa.
Ndio. 350, ndio.
Wakiamua Simba hizi hela kama nilivyotoka kusema awali Zisikatwe si kwenda TFF, zisikatwe kwenda wapi, na wenyewe wasichukue hata shilingi, wazichukue tu wazipeleke katika shule za sekondari mkoa wa Dar es Salaam wagawane.
Ndio.
Kila sekondari moja itapata shilingi milioni 80 laki 9 na elfu 79 na 57 na senti 14.
Okay.
Upo almost milioni 81.
Hatari.
Kila shule unaijua wewe ya sekondari Dar es Salaam watapata hizi pesa.
Kila shule. Ndio.
Hapo akiamua kwenda sekondari. Lakini basi wanaweza kusema hizi labda tugawane wenyewe. Sawa?
Wagawane Simba.
Itokee tuwagawane wenyewe Simba, wachezaji wao na wafanyakazi tuchukulie kwamba wako 60. Yaani yes, kina Kramo, Moses Phiri, Chama, Manula, Shabalala, Kapombe, wachezaji wote wa Simba, kina Mohamed Musa, kina Bakari Hussein Rashid yule beki wa kati, Che Malone Fondoh, lakini pia CEO Kajula, lakini pia Miquissone, yani Ahmed Ali, Tobias Sebastian, yani wafanyakazi wote pamoja na wachezaji, tu assume tukadirie tu kwamba wako 60.
Yaani hapo kina Ahmed Ali, kina Tobias, Sebastian, kina Kramo, kina okay. Ndio. Kina Jose Luis, kina Chama. Ndio.
Wakichukua hizi fedha waseme bana wajizime data bila kujali hapo tumeassume hakuna makato ya kodi, hakuna za kwenda mgao shirikisho TFF.
Ndio.
Kiuhalisia hapana, lazima mgao uende huko. Kodi lazima, kwa sababu lazima kuwe na income tax.
Ndio.
Kodi ya mapato, kulipa kodi ni lazima ili tujenge nchi yetu.
Yes. Ndio.
Ila kwa sababu tu za kimahesabu tunaweka tu kuonyesha ni fedha nyingi kiasi gani.
Yes.
Tukiassume kwamba haziendi bila kujali makato ya kodi na nini, tufanye umesamehewa au wapeleke TFF wala nini, wagawane tu wafanyakazi 60, yani wachezaji 30, benchi la ufundi na maafisa wengine wa Simba.
Yes.
Kila mmoja katika 60 bwana Sisco atapata shilingi milioni 472 laki 377.
Kila mmoja
Kila mmoja atapata, sijakutajia kamili, ni milioni 472 72 laki 377 halafu 833 na senti 33.
milioni 400. No. Bwana, hiyo hatari hiyo.
Umeshaona? Yes.
Wachezaji, benchi la ufundi, yani staff wote 60.
60. Kila mmoja anakunja hizo, narudia tena milioni 472 laki 377 halafu laki 377 na 833 na senti 33.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ile 833 na senti 33 ndicho atakachokipata kila mchezaji, kila afisa wa Simba na watumishi wake.
Ndio.
Sasa wakipata fedha hizi bwana Sisco, assume ni milioni 472 na hizo laki 377 bila kujali zile chenga chenga za juu.
Ndio.
Milioni 472 laki 377 na 833 na senti 33.
Ndio.
Wakiamua kwa mfano kila mmoja akizipata atasema mimi ngoja kanunue bodaboda. Wakienda kununua bodaboda, kwa mfano bodaboda moja tuchukulie kwamba inauza milioni 2.
Yes.
Basi kila mmoja atanunua bodaboda 236.
Kila mmoja.
Bodaboda 236. Bodaboda 236 bwana Sisco akiamua tu kwa mfano anawapa vijana. Yaani kila mmoja tu mfano tunachukua tu Tobias Sebastian kanunua bodaboda 236.
Ndio.
Ahmed Ali kanunua bodaboda 236. Manula kanunua bodaboda 236.
236.
Ayubu Lakred goalkeeper yule mpya kutoka Morocco kanunua bodaboda 236.
Ndio. 236 ndio.
Kibu Dennis 236. Kila mchezaji, kila mfanyakazi.
Ndio.
Manake kuna vijana 14,000 kama na 172 hivi watakuwa wameajiriwa hapa.
Ndio. Okay.
Sasa ukisema mfano bodaboda 236 akiwapa hao vijana, alafu awape hesabu kila mmoja kila siku alete shilingi 10,000.
10,000 ndio.
Alafu baada ya miezi 10 awaachie ziwe za kwao, mkataba huo hivyo.
Mara kwanza vijana watagombania.
Miezi 10 tu. Mkataba hivyo eh?
Unajua pikipiki mitaani sasa hivi, bwana, mimi niko na vijana tunaishi, mkataba unaanzia mwaka mmoja na kuendelea, na mikataba mingi sasa hivi mwaka mmoja miezi miwili, mwaka mmoja miezi mitatu na kuendelea yani.
Yeah. Mkataba. Ehe. Na kuendelea. Ho ho. Basi hapa ni maana yake nawapa idea.
Kwa hiyo miezi 10 inakuwa ni
10 tu. Yaani miezi 10, yaani kila bodaboda, kila dereva awe anamletea Aubin Kramo au anamletea Aishi Manula.
ukiendesha miezi 10
Kila bodaboda mmoja awe analeta shilingi 10,000 kila siku.
shilingi 10,000
Baada ya miezi 10 mkataba unakuwa umeisha.
boda boda ya kwake. Ndio.
Khalas, washakamilisha bodaboda ya kwake.
Ndio.
Maana yake kila siku shilingi 10,000 zidisha mara 30, alafu zidisha mara miezi 10.
Okay.
Manula kwa mfano, hizo bodaboda zitamuingizia milioni 708 kwa miezi 10.
Kumbuka yeye atakuwa amewekeza zile milioni 472 377,833 na senti 33.
Milioni 472. Ndio.
Atakuwa baada ya miezi 10 ana milioni 708. Dili nzuri eh?
Hatari sana sana.
Lakini kwa sababu bodaboda wengine madereva wake, maana kuna changamoto. Unajua kila biashara kwenye makaratasi unaona rahisi.
Yes. Na kuna nyingine huko labda imeibwa.
Anakwambia blaza blaza, nimeibiwa ile.
Bwana, hebu angalia WhatsApp. Blaza, kuna kitu nimekutumia WhatsApp.
Kuna kitu nimekutumia.
Washa data. Ndio.
Si ndo wale ambao akiacha bodaboda yake anaweka na flash ya nani? Ya nani? Ya singeli.
Sasa bwana, limetokea la kutokea huko, anakwambia washa data blaza, kuna kitu nimekutumia WhatsApp.
Alafu anaondoa saitimila. Ndio nasikia Basi tufanye masela wa hivyo watakaomuliza Manula tufanye wawe 60, bodaboda 60 wamelala nazo mbele.
Ndio. Ndio.
Wanaleta stori hizo za unajua mimi nimeibiwa, nime nini nini. Wakifanya hivyo, ukiondoa bodaboda 60 katika 236, bado Manula kwa miezi 10 ataingiza milioni 588.
Sawa.
Kumbuka uwekezaji wake ni milioni 472 377 na 833 na senti 33.
Ikatumia milioni 400. Ndio.
Bado 60 wamzingue, bado atakuwa na milioni 588. Change unaona ya kutosha kwa sababu 588 toa, ila hesabu hizi zimeassume hakuna makato ya kodi, hakuna hela inayokwenda kokote, ambayo nimeshatahadharisha.
Yes. Kodi nini? Yes. Ndio.
Hizi ni hesabu tu za kufikirika kuonyesha ni fedha nyingi kiasi gani na kuonyesha namna gani ambavyo zinaweza zikazalisha kitu kwenye dhana za kiuchumi. Bwana Cisco, wanaita multiplier effect.
Ndio.
Usinishangae nazungumzia habari ya uchumi kidogo, ninazo ABC za uchumi.
Okay.
Chuo Kikuu Dar es Salaam, katika masomo niliyosoma katika shahada ya kwanza nilisoma pia na uchumi wote, macro economy na micro.
Okay.
Kwa hiyo usishangae nagusa labda uchumi unaona kama sio anga zangu.
Ndio.
Nina ABC za kutosha kuhusu uchumi.
Ndio.
Kwa hiyo tunaposema dhana ya hiyo multiplier effect ni athari endelevu za kiuchumi, kwa sababu yule bodaboda sasa atakapopata hizo fedha akiwa na bodaboda yake baada ya miezi 10 ya kwake, maana yake itakuwa imeshampatia ajira ambayo inamwezesha naye kuendesha maisha yake na mkewe na kijana aliye naye na kumhudumia mzazi pale anapofanya matumizi.
Yes. Ndio.
Mfano ameenda kununua unga, muuza unga naye anapata hizo pesa, naye anaenda kuchonga kitanda. Aliouza kitanda seremala, zile fedha anazopata naye anaenda kulipa mwanaye ada ya shule.
Ndio. Ndio.
Shule ikishapata ada ile inalipa wafanyakazi mishahara.
Italipa wafanyakazi.
Mishahara wafanyakazi kama walimu akishapata, aenda amnunulia mwanaye nguo.
Ndio.
Nguo mwingine yule aliyouza nguo aenda kulipa kodi ya nyumba. Baba mwenye nyumba naye anapata maokoto yake. Zote zitakuwa ni fedha zitokanazo pindi Simba wakifanikiwa kutwaa ubingwa huu wa AFL African Football League, halafu akaingiza kibindoni hizo dola milioni 11 na laki tano kwa mbadilishano wa fedha wa leo ndo nilizosema ni bilioni 28, lakini na milioni 342 na laki sita sabini.
Ndio. Simba. Ndio. Okay.
Ni fedha nyingi sana, zitanufaisha watu wote pindi Simba wakizitwaa, bila kujali wewe ni shabiki wa timu gani, mradi tu ni Mtanzania.
Bwana. Ndio.
Na faida zile nyingine ambazo nilizisema kuhusiana na utalii na kulitangaza jina la Tanzania kimataifa, ili hata mtu ambaye yuko Ukraine, yupo China, yupo kokote katika uso wa dunia hii, kama haijui Tanzania, basi likitokea hilo wataijua Tanzania na mwisho wake watakuja nchini kwa ajili ya uwekezaji, kwa ajili ya utalii.
Ndio. Swadakta.
Faida ni nyingi, nimejaribu kugusia gusia Bwana Cisco.
Ndio.
Yeah.
Bwana, bilioni 28, si haba, ndio mashindano ambayo kwa sasa mte wake bwana umekuwa wa kutosha sana, na kama Simba wakifanikiwa kubeba, wapata kusikia bwana Ramadhani Mbwaduke mzee wa data jinsi ambavyo amechanganua kwamba Tanzania hasa sisi watu wake bwana, tukishabikia Simba tukaishangilia, kabeba hivyo tukaiombea, mambo yale yakakaa vizuri, jinsi ambavyo tutafaidika.
Yeah. Tukaiombea. Yeah.
Kwa hiyo tuiunge mkono klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba bwana, ili haya mambo bwana yawe kweli, yasiwe tu tunazungumza haya mambo bwana.
Yeah. Yeah, yeah. Waunge mkono, yeah.
Ndio, mimi nikushukuru sana mzee wa data.
Shukran jazila. Yeah.
Ndio bwana, ni Ramadhani Mbwaduke huyo mzee wa data.
Kwa heri bwana.
Asante sana, wakati mwingine mzee. Ni Ramadhani Mbwaduke huyo mzee wa data amemaliza hivyo na kuondoka. Mimi naitwa Nicholas John. Hakika tumepiga story nyingi sana, tumepata kuelewa mengi kutoka kwake mzee wa data, lakini nikukumbushe tu ya kwamba tunapewa nguvu na Angel Care Clinic. Bwana ni suluhisho kwa kina mama, kina baba pamoja na watoto. Nyuma ya kamera ni Brown James. Bye bye.